Lakini pia mwanaume ama mwanamke atamilikiwa na jini mahaba kwa sababu our spirit wife na husband wanajua kanuni ambayo inasema ya kwamba watu wawili wakioana wanakuwa kitu kimoja. Kwa hivyo ili sasa wapate kumiliki mwanaume ama mwanamke, wanaingia naye kwenye mahusiano ama kwenye ndoa. Njia nyingine ambayo shetani anaitumia ili kwamba akapate kuleta madhara katika ndoa ni pale ambapo atatuma ma spirit wife na husband ili kwamba waingie kwenye mahusiano na hawa watu na hawa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Utajikomboaje kutokana na hawa jini mahaba ama spirit wife na husband? Number one, unafaa kama mwanamke, maana hii shida iko na wanawake sana, wajiepushe sana na kujipamba sana kwa nje kuliko vile ambavyo wanajipamba kwa ndani. Hatusemi kwamba mwanamke usijirembeshe, hapana, lakini pamoja na kuwa utajirembesha kwa nje, ni vizuri pia ukajirembesha kwa ndani sana, yaani ukue unaomba sana, ukuwe ni mtu wa kusoma neno sana, ukuwe ni mtu ambaye uko karibu na Mungu. Maana kama jini mahaba akija kwako apate kwamba haujajirembesha sana kwa ndani, lakini umejirembesha sana kwa nje, ni bila shaka hautakuwa na uwezo wa kumdhibiti. Sijui kama unajua, sijui kama unaelewa hilo. Kwa hivyo hilo ni la kwanza, ya kwamba ili kuepukana na jini mahaba unafaa uepuke sana kujipamba kwa nje kuliko vile ambavyo utajipamba kwa ndani. Ndio maana tumesoma kwenye kile kitabu cha Petro wa kwanza 3 na mstari wa 3, maandiko yanasema ya kwamba kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu, bali kwa utu wa ndani, utu wa moyoni. Lakini pia njia nyingine ya kujiepusha na jini mahaba ama spirit wife na husband ni pale ambapo utaamua kumpokea Yesu ama uokoke. Unakumbuka kuna wanawali walikuwa 10, watano wapumbavu, lakini pia wengine watano walikuwa werevu. Au mabinti Yesu alikuwa anakuja kuingia nao kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu kwenye Biblia huwa anatuchukulia sisi baada ya kuwa tumeokoka kama kanisa kwamba sisi ni mabinti, ni mabibi harusi wa Yesu. Kwa hivyo wakati ule Yesu anapokuoa kupitia kwa kuokoka, kile kinatokea ni kwamba spirit wife na husband hawezi kukumiliki tena. Lakini pia ukijua maandiko yanasema ya kwamba bali wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo baada ya kuwa umeokoka, unakuwa wewe ni mwana wa Mungu, na sasa hautakuwa tena mke ama mume wa spirit wife ama husband ama wa jini mahaba. Sijui kama naeleweka. Njia nyingine ya kujiepusha na jini mahaba ama spirit wife na husband ni pale ambapo utajipa talaka kutokana nao, maana au ni spirit wife na au ni spirit na hawezi kukupea talaka ama kukuachia. Kwa hivyo wewe mwenyewe ndio unafaa ujipee talaka kutokana nao, useme kwamba najitenganisha na spirit wife na husband. Na hapa sasa unafanyeje hiki kitendo? Huu unashika kitofu chako, maana kitofu mara nyingi inawezekana wale spirit wife and husband walipitia kupitia kwa kitofu. Kwenye kile kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 4, maandiko yanasema ulipozaliwa kitofu chako kikukatwa maana la wala haukutenganishwa kwa kupakwa chumvi. Kuna watu ambao wamerithi ndoa za kuzimu ama wameingia kwenye ndoa na jini mahaba wakati ule walipokuwa wanazaliwa ama walipokuwa wanatoka kwa mama zao. Sijui kama naeleweka. Na hapa ndio unafaa sasa ujue kwamba unafaa ujitenganishe kuanzia kwa kitofu, lakini pia utenganishe mwili wako, roho yako na nafsi yako. Na hii utalifanya wakati ule ambapo utajua nguvu iliyomo katika damu ya Yesu Kristo. Maana damu ya Yesu Kristo ndio inafaa itukomboe kutokana kwa jini mahaba. Unasema najikomboa kutokana na jini mahaba ama spirit wife na husband kwa damu ya Yesu Kristo, na ni bila shaka ni kuwa itatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo la mwisho ambao unafaa kulifanya wakati ule labda umemilikiwa na jini mahaba Ama spirit wife na husband. Unafaa ujitenge nao kupitia kwa kuwaua. Wakati ule watu wanapounganishwa kanisani, nadhani umewahi kusikia pastor akisema kwamba kifo ndio kitawatenganisha. Lakini pia ukiangalia kwenye kile cheti cha marriage certificate akinanga expiry date. Kwa hivyo kifo ndio huwa kinawatenganisha baada ya kuwa umepewa kile cheti cha ndoa. Sasa nao spirit wife na husband ama jini mahaba huwa wanakuanga na akili ya kwamba kifo ndio kitakuja kuwatenganisha, yaani either wewe ukufe ama yale mashetani yenyewe yaondoke yaende kuzimu. Ina maana kwamba yamekufa katika ulimwengu wa wanadamu. Kwa hivyo wewe mwenyewe sasa unafaa ujue kanuni ya kwamba kwa sababu wao wenyewe wanafikiria kwamba kifo ndio kitawatenganisha, unafaa wewe mwenyewe uanze kuwaua katika ulimwengu wa hii dunia na warudishe kuzimu. Sijui kama naeleweka. Hapa naelezea kuhusiana na vile ambavyo utajitenga kutokana na jini mahaba ama spirit wife na husband. Hapo itakuwa nadhani itakuwa nimesaidia mtu hapo, na kama hujasaidika unaweza ukanipigia simu ukanitafuta, ili kwamba nikusuluhishie mambo yako, kama labda utakuwa umekamatwa na jini mahaba, labda unaota usiku ukiwa unafanya mapenzi na watu ambao waoni, ama labda wanakuja unaona kabisa wanakukamata, mnafanya mapenzi, baadaye yanafikia kule yanafikia. Ujue kwamba kama unafanya kitendo kama kile, tayari uko na watoto wengi kuzimu ambao umewazaa, maana hao ni spirit wife na husband. Na hata kama wakati mwingine ni malaika wa kuzimu ambao wanaweza kuja kama wanadamu kabisa, ukaona ni mtu kabisa anakuja na kufanyia kile kitendo. Sio lazima wakuje kama spirit wife ama husband, maana maandiko yasema malaika zake hujigeuza kuwa wala si ajabu kwa maana malaika maandiko yasema ya kwamba msitoke katika kuwakaribisha wageni, maana wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Kumbe malaika wanaweza kuja kama wageni, na ujue kwamba kwenye malaika kuna malaika wa kuzimu na kuna malaika wa Mungu. Kwa hivyo kuna uwezekano ukajipata kwamba yule mme ambaye anakujanga kukumiliki anakujanga physically, haujamfungulia mlango, lakini unaona mtu anaingia kwenye nyumba, anaanza kukumiliki, anaanza kukulazimisha mfanye mengine ambayo sio sahihi. Inamaanisha sasa huyo ndiye mume ambaye anatoka kuzimu. Sijui kama anaeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jambo la maana hapa ni ufuate hizo njia ambazo nimeeleza hapo, ili kwamba uone umeepukana na jini mahaba ama spirit wife na husband. Na hata kama anakujanga physically, njia ni hizo hizo tu ambazo utazitumia ili kuepukana na hao waume ama wake ambao wanatokea kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezungumzia jambo hili kwa sababu shetani baada ya kuona kwamba ameshambuliwa sana rohoni, kila mtu anaelekeza makombora yake rohoni, anasema na kukamata shetani. Sasa shetani amehamia kwenye miili ya watu. Wale watu ambao unasikianga wanaitwa magoliathi bado wapo hata leo hii. Ndio maana kuna wakati Yesu amekutana na watu akawaambia, enyi kizazi cha nyoka. Ina maana hao watu wamezaliwa na mwanamke, lakini yule mwanamke alifanya mapenzi na hao waume wa kiroho ama wake wa kiroho, yule mtoto akapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaweza ama malaika wa kuzimu anaweza akaja physically, maana malaika wanakuanga na tabia ya kuja kama mwanadamu kabisa, wanaweza kujigeuza wakawa kama mwanadamu kabisa, lakini pia wanaweza kuja kama spirits. Ikawa unalala usiku unaota ukiwa unafanya mapenzi. Sasa hizo ni spirit ambazo zinakufanyia na mengine yanafuata. Inamaanisha kwamba zile mbegu zako kama wewe ni mwanaume zinatumika kuzimu ili kuzalisha nani? Kuzalisha watoto. Na kama wewe ni mwanamke ujue kwamba yale mayai yako yanatumika ili kuzalisha watoto wa kuzimu. Kuna watu leo hii hapa duniani hawana mtoto, lakini kuzimu wamejaza kufurika, wako na watoto wengi sana, kwa sababu wako na spirit wife and husband, wako na wake na waume Wa rohoni, lakini wake na waume ambao wanakuja physically kabisa. Malaika anajigeuza anakuwa mwanadamu, anakuja na kufanyia mapenzi. Sasa nadhani kile nimefundisha kitakusaidia na utakombolewa.